Kwenye vifua na kwenye sehemu mbalimbali za mwili ikionyesha ujasiri na ufiti walionao katika mafunzo yao katika kipindi chote walichokuwepo hapa. Na huyu askari amelala juu ya misumari iliyopigiliwa, amelala juu ya misumari yenye ncha, juu ya ncha ya misumari, kisha anawekewa tofali limevunjwa na anainuka. Angalia.
Kwa ujumla, inashauriwa changamoto zifuatazo zipatiwe ufumbuzi. A. Kuboresha upatikanaji wa internet kikosini. Sisi vijana, mujibu wa sheria, huwa tunalazimika kufanya udahili katika vyuo mbalimbali. Udahili huo hufanywa kupitia mitandao. Kukosekana kwa mawasiliano ya internet kikosini ilikuwa ni changamoto kubwa. Hivyo inaomba uongozi wa kikosi kwa kushirikiana na serikali ya wilaya kulifanyia kazi jambo hili ili kurahisisha mawasiliano kikosini. B. Visima vilivyopo ni vichache. Kikosi kina visima viwili ambavyo vinahudumiwa na kikosi wote. Visima hivi vinavyo maji ya kutosha, lakini kutokana na wingi wa wanakikosi, muda mwingi hutumika kusubiriana ili kupata maji. Inaomba uongozi wa kikosi kuongeza visima ili kuondoa foleni ya kusubiriana katika kuchota maji. C. Muda wa mafunzo uongezwe. Kama tulivyosema awali, mafunzo haya ni muhimu kwa kuwajenga vijana kwenda kulitumikia taifa. Hivyo muda wa miezi 3 uliopangwa ni mfupi mno. Inapendekezwa namna ya kuongeza muda iangalie na umuhimu wa mafunzo haya.
Kutoka mafunzo haya kwamba wasitoroke. Katika mafunzo haya tunapata vitu vingi ambavyo vinasaidia katika maisha yetu hapa tulipo. Kwa mfano mimi binafsi nimejifunza vitu vingi kutoka sehemu hii, nimekutana na watu mbalimbali, nimejifunza mambo mengi, nimekuwa jasiri, nimekuwa hodari. Kusema kweli nawashauri wasiwe wanatoroka, lakini pia napenda kutoa ushauri kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba zinapotoka nafasi kama hizi zitoke kwa vijana wa kidato cha sita wote, sio tu wale nusu wanakuja tunafanyiwa kama hivi, alafu wale wengine wanakosa nafasi kama hizi.
Vijana wanaotarajiwa kuhitimu mafunzo yao leo kwa mujibu wa sheria wamehitimu vyema mafunzo yao ambayo yanatolewa kwa nadharia na vitendo. Wamevifaulu katika viwango mbalimbali vinavyokidhi kuhitimu mafunzo ya mujibu wa sheria. Wamefunzwa mambo mbalimbali yakiwemo ulinzi wa nchi yao, uzalendo kwa nchi yao, ushirikiano miongoni mwao kama Watanzania, uaminifu, utii, uhodari na uzalishaji mali. Pia wameelewesha vyema kiapo cha utii walichokiapa leo sisi sote tukiwa tunashuhudia, na wanaelewa vyema ahadi walioitoa kwa taifa lao. Sio kwamba walikuwa wanapiga kelele, wanakijua wanachosema. Hivyo ni matarajio yetu kuwa huko waendako watakuwa wakikiishi kiapo chao na kuwa raia wema wa Tanzania na kuitumikia vyema taifa letu. Afande Kanali Kagombola ili atoe ujumbe wa
Alijengewa kasumba ya kuwa bora kuliko vijana ambao hawakubahatika kupata elimu ya kiwango chao. Kwa kufanya hivyo, taifa lilimeguka na kugawanyika kwa matabaka kielimu. Hata hivyo, kwa busara za waasisi wetu, JKT ikawa jibu na hadi leo ni mkombozi wa kuunganisha vijana wote bila kujali elimu. JKT iliongezewa jukumu lingine la uzalishaji na ulinzi. Hivyo majukumu haya matatu ya malezi, uzalishaji na ulinzi yamelenga kuandaa vijana wetu wote kuwa na moyo wa uzalendo, kupenda kazi za mikono, kujituma na kuifia nchi yetu.
Aidha, katika kutekeleza majukumu hayo, vijana wanaokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa hupata mafunzo ya awali ya kijeshi, stadi za maisha na stadi za kazi.
Kwa hiyo na mimi ninaendelea kuwakumbusha kuzingatia kanuni za kijana wa JKT, kanuni ya uaminifu, utii, lakini kanuni ya mwisho ya kuwa vijana hodari. Leo hapa mmeonyesha uhodari wa hali ya juu, mmeonyesha ukakamavu wa hali ya juu. Sasa hivyo ndivyo ambavyo kijana wa JKT anapaswa kuwa popote aendapo. Na mafunzo haya yamewajenga sana. Katika maonyesho yaliyofanyika hapa afande, wameonyesha hata kama ni mlevi, lakini kwa kuwa ulihitimu JKT unao uwezo kuendelea kuwa mkakamavu huko huko kilabuni. Na yenu na vijana wetu wa JKT na vijana wetu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Mmeona mafunzo yaliyokuwa yakisemwa hapa, mmeona nyinyi wenyewe kwa vitendo. Kwa hivyo wale wanaovamia ardhi ya Jeshi la Kujenga Taifa, mjue kwamba hawa wenzenu wako hapa na mafunzo yao mmeyaona, na asilimia 80-90 ya mafunzo yao mmeyaona kwa vitendo. Kwa hiyo baadaye msije mkamlaumu mkuu wa wilaya kwamba sikuwaambia. Hawa wanajifunza ukakamavu. Sasa na wewe ukikutwa ndani ya eneo la JKT unazagaa zagaa, wakati mwingine vijana wana ashki ya kutaka kuonyesha mafunzo yao. Kwa hiyo ninawatahadharisha jirani zetu, hasa wale ambao hawataki kuzingatia sheria, kuzingatia mipaka baina ya kijiji na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu tukifanya hivyo tunaimarisha amani yetu ndani ya kijiji chetu.